Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Ambapo hapo jana uongozi wa klabu ya Yanga ulitimiza lile agizo la serikali la kuanza kila klabu kuhakikisha inawapima wachezaji wake.
Mm.
Sasa Dar es Salaam Yanga Afrika wao waliwapima wachezaji wake wote, na leo ikawa ni shughuli ya semina elekezi ambayo imeendeshwa na daktari bingwa wa mifupa na misuli ambaye ni Paul Maliare, ambaye pia ni mjumbe wa kudumu wa kamati ya tiba ya shirikisho la soka Afrika, yani kwa maana ya CAF. Na mbali na zoezi la upimaji wa afya, kocha msaidizi Boniface Mkwasa ameelezea programu yake ya mazoezi na kusema kuwa timu inatakiwa kuanza mazoezi leo, na tayari leo jioni hii wameanza kwa tahadhari, kwa kuwa ligi inaweza kuanza siku yoyote kuanzia tarehe 1 Juni. Na hii imefanyika hivi ingawa mwanzo alisema angeweza kuanza tarehe 1 mazoezi, ni kutokana na kauli au matakwa ya kocha msaidizi Boniface Mkwasa. Na zoezi la upimaji wa afya limeendeshwa na timu ya madaktari wakiongozwa na daktari wa timu Shem Gazija, na madaktari wengine ni Dr. Abdul Mkeyenge pamoja na Nasoro Matuzia na wengine, ambapo ndo kama hivyo zoezi limefanikiwa hivyo. Sasa zoezi hilo lilikuwa limefanikiwa hivyo, tayari wakatumia nafasi hiyo kuweza kutangaza kwamba mabadiliko rasmi ya wataingia katika mkataba na kampuni ya La Liga ya nchini Hispania tarehe 30 mwezi huu rasmi siku ya Jumamosi.
Mm.
Na katika mkataba huo ndio utakuwa mwanzo wa hatua za kuelekea kwenye mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo, ambapo wataalamu wa La Liga kwa kushirikiana na kamati ya mabadiliko watafanya kazi kupata mfumo sahihi wa uendeshaji wa klabu. Sasa na nukuu ambacho Dr. Ruhago amekizungumza, katibu huyu amesema, tunaamini ushirikiano huu wa La Liga utaleta tija kubwa, watatuongoza katika njia iliyo bora zaidi kuelekea kwenye mafanikio ya wenzetu wana uzoefu mkubwa sana katika uendeshaji wa timu na soka kisasa. Hivyo kama klabu ya Yanga tunanufaika na mengine, na amesema Dr. Ruhago. Amesema baada ya hatua hii, maana yake wataalamu wa La Liga wataweka kambi nchini, ambapo wadhamini wakuu ambao ni kampuni ya GSM watawezesha kutekeleza majukumu yao. Iko hivyo bwana.
Mm.
Na jaribu kuangalia safari hii ya Yanga na ndugu zao, tayari wao wameshafanya kitu kama hiki. Mafanikio katika hili, na kwa La Liga wao mfumo unakuwa tofauti. Simba chini ya mwekezaji mmoja, Yanga inaendelea inakuwa na wawekezaji lakini ambao inakuwa mikononi mwa wanachama.
Mm.
Yani utofauti wa hili.
Utofauti upo mkubwa kwa sababu mmoja ana mwekezaji lakini mwingine timu inakuwa iko chini ya wanachama. Yaani utofauti lazima uwepo kwa sababu mpaka maamuzi yafanyike lazima muwasikilize wanachama wanasemaje. Lakini huku ambako kuna mwekezaji kidogo anakuwa na sauti, anaweza akaamua jambo. Ndio maana unaona kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo amevifanya Mo pale Simba. Ni tofauti na Yanga, mpaka wananchi waamue tufanye hichi, basi kwa pamoja ndo wanafanya.
Kwa hiyo mwenye faida,
Kutofauti huko.
Yani mwenye faida mimi naona mwenye mwekezaji mmoja. Kwa sababu gani? Anaweza kufanya maamuzi haraka. Yani unajua vya watu wengi bana, wakati mwingine mtu anaenda na hisia zake tu, na ukianza kushirikisha watu wengi sana, na tumeona timu nyingi zimeharibikia hapa kwa kufanya maamuzi na watu wengi sana. Ukuta hata mchezaji wakati mwingine anafanya usajili sio kwa sababu mwalimu anahitaji yule mchezaji, kwa sababu ya kelele za watu ambao wanaweza kufanya maamuzi wengi.
lakini nakuwa naangalia kama mfumo utakuwa kama wa timu za La Liga, ingawa kiuchumi hatutofikia kule, lakini mfumo uwe kama Real Madrid inatajwa ni timu ya wanachama, FC Barcelona inatajwa ni timu ya wanachama. Na kwa najiuliza kwamba kwetu sisi, lakini Florentino Perez ni moja ya wanachama na ndio maana ni rais.
Mm.
Bartomeu naye tena ni moja ya viongozi na ndio maana amewahi kuwa rais wa FC Barcelona. Nijaribu kuangalia kwamba uwezekano wa hili kwetu.
Wewe umesikia hata Barcelona kama siku za karibuni hapo kuna fukuta sana mpaka baadhi ya wachezaji wakataka kuondoka.
Mm. Mm. Kulikuwa na shida kubwa.
Shida kubwa sana. Yaani ni baadhi ya hasara ambazo zipo hizo. Kwa sababu kama ni mtu mmoja ndiye ana maamuzi, sasa hapana, usiondoke, kuna 1 2 3 shaka mpango hii. Lakini mtu anasema nataka kuondoka, nani analisemea kwa haraka? Nani anafanya maamuzi? Mpaka mkutano mkuu watu waitwe wafanye maamuzi, watu wengi mshachelewa.